Wewe angalia hata sura ya jirani yako, sina matumaini. Unaionaje sura ya jirani yako? Sina amani. Lakini huenda kule kwenye familia yake mambo yanawaka moto. Kule kwenye familia yake huenda kuna shida. Nilikuwa nawaambia wenzenu huko Utawala, kuna siku moja mchungaji kwenye kanisa moja alimpanga mtu kuhubiri, memba wa church. Si baba huwa unawapaga hawa kuhubiri watumishi hao. Sasa siku moja alimpanga mtu kuhubiri, na bahati mbaya hakumuuliza bibi yake kwamba mume wako, bwana yako tunataka akahubiri kwenye Sunday inayokuja. Sasa wanasema ulipofika muda wa kumkaribisha mhubiri, pastor amesimama anasema tuko na mtumishi wa Mungu atakayetulisha neno la Mungu leo na ninamkaribisha. Yule mama akashangaa, anayeinuka ni mume wake. Akajiuliza, yani ina maana mchungaji amekosa watu kabisa kabisa mpaka atuletee Boko Haramu huyu akasimame mbele huyu. Sasa akasema anyway, ukishangaa ya Musa utayaona ya mume wangu. Akasema haya ndio maajabu mengine ya dunia. Sasa mama akasimama mbele, akaanza yule baba akaanza kuhubiri, na akawa na hubiri upendo wa Mungu, kusamehe, si vitu gani. Anapoendelea kufundisha, mama hasira zikawa zinapanda kwamba anayesema maneno mazuri hayo ni bwana yangu kweli. Mwisho uzalendo ukamshinda. Mama kapiga nduru kanisani, akapiga kelele. Watu wa protocol na wahudumu na wana maombi wakamvamia yule mama, maana siku zote anayepiga kelele ana mapepo tu. Kwa hiyo toka toka, akasema hapana, sina mapepo, pepo yule. Sasa mzee wa watu hata kuhubiri kukaishia hapo. Watu wa protocol wakamkamata mama wakapeleka ofisini. Baba na yeye kuhubiri kukaisha, akasema Bwana alibariki neno lake. Akaenda kukaa. Pastor akasimama akakazia kazia ili kuua ile situation iliyokuwepo. Akasema watu wa Mungu, tuwe sawa tu, yule ni stress, si vitu gani, ameathirika kisaikolojia, akaongea ongea usomi wake pale. Lakini bado question mark imebaki kwa waumini. Hasa baadaye, baada ya ibada, wakamchukua baba wakampeleka ofisini aliko mke wake. Nyie Kenya mnasema bibi yake. Sisi bibi yake maana yake grandmother. Sasa nyie mnasema ndio bibi yake. Yaani sisi bibi ni nyanya. Hasa nyie bibi ndio mke. Na sisi Tanzania pia tuna makosa hayo hayo. Mke unamuita mama, kitu ambacho ni makosa pia. Kwa hiyo wakampeleka ofisini, wakamuuliza mama, nini kimetokea? Akasema mchungaji, kaa hapo nikwambie tabia za huyu baba. Akasimulia tabia za mume wake toka mwanzo mpaka hapo. Wanamuuliza yule jamaa mume wake, anachosema bibi yako ni sawa? Akasema mengi amesema ni sawa, ila mengine ameongezea. Maana yake yapo ila ameongezea. Lakini kitu ambacho nilitaka kusema, kwa nini tumeamua kurudisha mahubiri kwenye familia? Kwa nini tumependa familia nyingi zipone? Ni kwa sababu tunajua maisha ya watu wengi wanavyo pretend wakiwa kanisani.
Watu wakiwa kanisani kwa kweli ukiwaangalia, ndio maana hata jana nikakwambia, ndio maana hata tukikwambia leo tutafutie mtu wa kwenda jehanamu hapa, ukimpata mmoja nakupa zawadi. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wakigusa hiyo geti ya kuingia kanisani wanachukua staili nyingine ya kuingia nayo hapa, staili ya kimbingu, staili ya kimungumungu, staili ya kiheaven heaven. Wanapoingia hapa ni wapole, wataratibu, hata ukimkanyaga na mguu yeye ndo anakuomba msamaha. We uliyekanyagwa anakuambia samahani, niliweka mguu wangu vibaya, samahani mpendwa, samahani. Yaani akiwa hapa hatukidondosha kitu anakuokotea, hatukifanya, yani ni mpole. Ndio maana wakati mwingine wachungaji wanadanganywa na sura za waumini wao. Akiziona anasema kuna haja kukemea dhambi hapa kweli? Si nitakuwa kama nawaonea tu. Mwisho nasema wacha niwatabirie baraka. Bwana akubarikie, upokee kazi katika jina la Yesu, upokee wateja kwa duka yako, upokee amani kwa familia yako. I receive baba. Maana sura haikushawishi, haikufanyi ukemee maovu, kwa sababu watu wakitoka pale wanakuja na sura ya upole. Hebu mwangalia jirani yako, si unaweza ukafikiri ameokoka kuliko Yohana aliyekaa kule Patmo. Yaani ukiona sura yake iko safi. Kwa ndio maana ili tuweze kukusaidia lazima tuje na wahubiri sisi tunaovaa miwani ya ambao hatuangalii sura yako. Sisi ngoja tulipitishe neno. Tukilipitisha neno hilo ndio lifanye kazi. Siku moja nimeenda kanisa moja, mchungaji akaniita akaniambia, "Pastor, samahani sana, sisi hapa tumeokoka wote. Kwa tumekuita hapa utuhubirie mafundisho ya kututia moyo. Hayo mengine kakemee kwenye makanisa ambayo hawajaokoka. Sisi tumeokoka." Nikamwambia, "Pastor, tulia, usirukie gari kwa mbele utagongwa." Nikamwambia, wache siafu wapite kwenye nyumba yako, ndio tutajua kuna wadudu au hakuna wadudu. Siafu wakiingia ndio tunajua mende wamo, ndio tunajua kuna wadudu wengine wamo. We wache siafu wapite, wakikosa mende si watajitokea mlango wa pili waende. Nikamwambia we liache neno lipite kanisani, lenyewe litafanya msako, lenyewe litatafuta walengwa. Nikamwambia kama ujui, mimi siropoki vitu hovyo. Ukiona neno linanifiatuka ujue kuna mlengwa, yuko mtu Mungu amemkusudia. Mungu hawezi kunitoa mbali nije kupiga makelele hapa. Mimi kila wakati usiku naamka nasema, Baba, nipe ujumbe utakaofanana na mioyo ya watu watakaokuja siku hiyo. Kwa hiyo wewe liachilie neno lishughulike na mioyo ya watu. Amen. Unajua rafiki, ngoja nikwambie, huenda hujajua Mungu ana watu wake na hapendi wapotee. Atatumia namna yoyote kuwanyosha na kuwakemea. Ndio maana nawaambiaga, ukisikia neno linakugusa, jisikie fahari. Maana yake wewe ni wa Mungu. Mungu hawezi kutoa mtu aje aseme na wewe kama Mungu ana mpango na wewe. Ndio. Hata walimu shuleni wakiwa darasani, mitihani kikaribia, kuna walimu wanajua wanafunzi ambao watawasaidia kuibeba shule yao. Unakuta wanafunzi ni wengi, lakini kuna wanafunzi wanasema, wewe ukazane kusoma, kazana.
Unajiuliza hawa wengine ndio wasikazane. Yaani anasema wewe ni wa muhimu, najua utatupa hapa division 1. Kwa anasema usome. Umwambie na baba yako akupunguzie kazi. Usome. Anamruka mwingine anasema na nyie mkazane. Alafu wewe. Ndio. Wanajua wako watu muhimu kwenye hili darasa. Na wewe kama Mungu anakupenda, Mungu ana kazi na wewe, Mungu ana mambo mengi na wewe, lazima atakukemea, lazima atakuonya, lazima atakuelekeza, kwa sababu wewe ni chaguo lake. Yaani katika wengi unaowaona hapa, wewe ndiye unayependelewa, wewe ndiye Mungu anakupenda na ana mpango na wewe, ana future na wewe. Lazima kuna vitu vingine ukemewe, uonywe, ukaripiwe, mengine tutakukemea mpaka utajisikia vibaya. Lakini kwa kuwa umekuwa wa Mungu na Mungu ana mpango na wewe, kwa sababu wengine hapa mtakuwa wahubiri wakubwa. Sasa huwezi kufikia hiyo level, lazima tukukemee vizambi vidogo vidogo hivyo vinavyokusumbua. Wengine mtakuwa waimbaji wakubwa kama akina Solomon. Wengine hapa Mungu atawainua, mtakuwa wachungaji wakubwa kama baba yetu. Wengine hapa Mungu atawapa viwango vya juu, lakini kabla hujafikia hivyo viwango, lazima tukutengeneze, lazima tukuweke sawa. Amen. Unataka kufikia level kubwa? Kubali kukemewa, kubali kuelekezwa. Ndio nilikuwa nawaambia watu mahali, kwa nini tunakemea? Nitaanza somo langu si muda mrefu. Kwa nini tunakemea mambo haya? Kwa sababu niliwaambia wengine tunawaandaa mapema, utakapofika level ya juu visiwepo vitu vya kukusumbua. Hiyo umeona kuna watu wameshafikia level, lakini kuna vitu walivifanya huku chini vimekuwa mtego, vinawasumbua. Fikiria unaendekeza umalaya sasa hivi na hujui utakuwa nani. Unazalisha vitoto hovyo hovyo, hujui utakuwa nani. Baadaye utakapokuwa mtu wa maana, hutu tubinti tulitozaa nato tutakusumbua, tutakusumbua na utakuwa mtumwa, kwa sababu kila wakati hutu tubinti tutaitisha hela. Fikiri umeshakuwa mtu mkubwa, alafu mtu tudogo tudogo tunakwambia unanitumia hela unitumii. Alafu unajaribu kukaambia situmi, anasema unasema? Anasema namba ya bibi yako ninayo, nimpigie? Kwamba uko na hapa Kenya wana lugha mbaya. Eti watoto wanawaita toi. Jamani, mtoto sio toi. Anasema nimwambie bibi yako kwamba nilizaa toi na wewe, niko na mtoto na wewe, nimwambie. Unaangalia umaarufu ulionao, ai, unaona hii itakuchafua. Sasa kwa hiyo ulikuwa unataka ngapi? Anakuambia nataka unipe 30K. Sasa ngapi? 30,000. Sasa kwa hiyo hapana, nitatoa. Kwa mwisho unakuwa mtumwa. Amen. Unakuwa mtumwa. Unakuwa unatumikisha hiyo dhambi, inaendelea kukutesa. Ndio maana tunajaribu kukuonya kabla hujafikia hiyo, kabla hujakoroga. Mungu akikuinua uje uwe msafi, uwe na nguvu ya kukemea na kuonya, uwe na nguvu ya kuongoza watu, uwe na nguvu ya kutumika bila maneno yoyote ya pembeni. Lakini sasa hivi mwisho unachafuliwa. Wengine mtakuwa maseneta. Miaka ijayo utakuwa ndio seneta wa Nairobi. Halafu umezaa vitoto hovyo hovyo. Wakati wa kampeni mtoto wetu binti anasema, ehe, kwa hiyo nimlete mtoto kwenye meeting yako. Unaanza, oh hapana usije. Asema nisije, nizuie basi.
Nizuie na 50. 50 what? 50K. Nizuie ili nisije au nilete hao watoto wako. Na bahati mbaya sana, vitoto vinavyozaliwa na mipango ya kando unakuta viko copyright na wewe. Yaani umekopi na kupaste. Sasa unafanyaje? Ukitaka kuvikataa unakuta kutembea, sura, kila kitu ni wewe, yaani umegonga chapa. Unafanyaje? Ndio maana mtuache tukemee dhambi tu, ndio maana utuache tukuseme kabisa, ili usije ukaharibu mbele ya safari. Bishop mmoja aliteseka kule Tanzania, alikuwa mtu mkubwa, alafu alizaza kabla tumama, ndo tukapanga, ndo tukawa tunakula sadaka za kanisa, tunakula tithe, tunakula kila kitu. Mke wake anasema hela zinaenda wapi? Natumikia watu, mimi nasaidia watu. Kumbe asaidii watu, analea watoto wake. Amen. Kama mama fulani kenye kichaka kaja kakatua mtoto hapo nyumbani. Mama nauliza huyu nini? Asema huyu yatima nilimkuta mahali. Nikasema wamlete tu tumlee hapa. Sasa mama naangalia anasema huyu yatima. Mbona kama hai, Mungu anaumba wawili wawili duniani. Yaani bwana yangu anafanana na yatima. Wangapi mnanielewa nachokisema? Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mtu mkubwa ajaye. Wewe ni mtu maarufu ajaye. Wewe ni mtu ambaye Mungu atamweka viwango vya juu siku zijazo. Hautakuwa mtu wa kawaida kama unavyojiona leo. Utakuwa mtu wa maana sana. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunataka tukusafishe mapema. Mapema uwe clean. Amen. Nilikuwa nafundisha couples mahali fulani. Nikawauliza swali wa mama. Wa mama mupo? Muko sawa? Mnaweza kunijibu aka kaswali vizuri tu? Mbona kama mmeenda mbali mmeshakajua tayari? Nikawa nawauliza nasema wa mama. Nikasema kwa mfano bwana yako mkitoka hapa mnarudi nyumbani, halafu anakuambia mke wangu alichokisema mchungaji Mgogo yalikuwa ni maneno ya unabii. Kwa nini? Mimi kuna mahali nimelikoroga na ni kweli nateswa. Kale kamama nilicheza cheza nako huko, tukawa tuna ligi pale Kasarani, nikafunga magoli pale watu wakashangilia, lakini ilikuwa siri sijawahi kukuambia. Kale kamama kananitesa, kananiitisha hela kila wakati. Leo nimeona ni confess mbele yako, naomba unisamee, nisamee. Ni kweli niko na watoto wawili, mmoja yuko Mombasa, mwingine yuko Kisii. Wale mama zao wananisumbua, wananiitisha hela, wakinitishia kwamba watakwambia wewe kwamba tumezaa nao. Sasa leo nataka nitoke kwenye prison. Mke wangu nisamehe. Wamama mnasemaje? Uko tayari kumsamehe? Wamama wangapi wanasema I'm going to forgive him? Wale ambao wanasema nitamsamehe. Hey. Oh, yo, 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 yo. Pastor, umewaona memba zako?
Haya, punga mikono mlio tayari kusamehe. Mama pasta mwenyewe amepunga kwa kuwa baba yuko hapo karibu. Na hata punga ya mama pasta sio ya kukubali, ni ya kukataa. Mwambie jirani yako, mbingu sio kwenda Dubai. Mbingu sio kwenda Dubai. Mbingu ni mahali ambapo panatakiwa ujisacrifice. Ni mahali ambapo natakiwa kubeba msalaba. Ni mahali ambapo natakiwa kuisacrifice nafsi yako. Ni mahali ambapo yani unatakiwa wakati mwingine uyabebe maumivu ya mwenzako. Sasa mnakataa kupunga mikono. Kwa hiyo unataka mume wako aendelee kuteseka. Unataka mume wako aendelee kulipia ile dhambi miaka na miaka mpaka kufa. Si mlilizi ili angalau naye apumue. Najua wamama wengi wanasema naweza kumsamehe kama alizaa kabla ya kunioa. Lakini kama kizaa nikiwa naye umu, msamaha huo Yesu aniongezee neema. Si ndio wamama? Lakini nyewe mnafikiri ni upande wenu tu. Kwani sisi upande wetu, kwa mfano wewe mama na wewe ambaye kuna watoto wako pale nyumbani, sampo zingine sio za baba. Si unajua unaweza ukaona pale watoto nao, lakini kuna wengine ni vile tu wanaume haturuhusiwi kuhoji. Yaani unawapokea tu kwamba Bwana Yesu wametokea kwenye nyumba yangu, watakuwa wote wa kwangu. Lakini unaangalia kichwa, unasema hiki kichwa cha avocado, mimi mbona cha kwangu cha pineapple, hiki cha avocado kimetoka wapi? Unaona kabisa we una miguu imenyoka, kuna katoto kana matege, unajiuliza haya matege yametoka wapi? Lakini huwezi kuhoji. Wa baba haturuhusiwi. Wewe kile kinachotokea kwa mama unakipokea, unasema ni wa kwangu. Kimoyo moyo una doubt, lakini uende wapi sasa? Wamama hawa watoto wote ni wa kwetu kweli? Mna uhakika kweli? Hamjatuchanganyia material? Hivi kweli ni wa kwetu kweli? Sasa fikiria, tunasema maneno haya alafu unaguswa kwa sababu unatamani kwenda mbinguni, alafu leo jioni unamwendea bwana yako. Wanaume, swali limekuja upande wetu. Kwa mfano, for example, mama anapiga magoti mbele yako, anasema baba, naomba unisamehe, kuna matirio mengine hapa, sample zingine hapa sio za kwako. Kwa mfano huyo wa pili sio mtoto wako, huyo wa tatu sio mtoto wako, huyo wa nani bwana yake yuko na confess. Wanaume wangapi watasamehe? Unajua nimeanzia mbali ili muweze kulielewa somo langu. Umeona wamama na nyie mmeona wababa ambavyo ni wagumu kusamehe. Ndio maana nasema narudi sasa, naanza masomo yangu kwa dakika chache hizi. Ndio maana ninawaambia hivi, ukikaa na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, atakayeteseka sio Mungu. Tunaoteseka ni sisi tunaoishi na wewe. Yaani kukaa na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, mateso yatakayotokea ndio haya. Ndio maana jana tulisoma ile mistari, Yesu anamwambia, anamuuliza Nikodemu, anamwambia kama mtu hajazaliwa mara ya pili Hawezi kuona ufalme. Lakini jana tumesema Yesu, kama mtu hajazaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme.